MCL Digital.
Kwa mimi naona kina faida kwa sababu mara ya kwanza tulikuwa hatuna kitambulisho, tulinyanyasika sana, tulibomolewa mameza na wagambo, lakini toka tumepata kile kitambulisho naona kina faida kwa sababu tupo kwenye uhuru na amani. Hapana, sina hasara yoyote kwa sababu nafanya biashara kwa amani kabisa na sisumbuliwi na mtu wowote.
Kwa kweli toka tumeanza kutolewa vitambulisho vya rais hatuna usumbufu wowote. Kipindi ambacho hatujapata vitambulisho tulikuwa tunakimbizwa na wagambo, tulikuwa tunafukuzwa sehemu za kazi, lakini katoka tumeanza kupewa na Mheshimiwa Rais vitambulisho vyake, hamna changamoto yoyote ambayo tunakuta nayo, ina maana ya kubuguziwa, ya kufukuzwa au ya kukimbizwa kimbizwa na wagambo, hamna. Kwa sababu kwa hiyo tunashukuru sana.
Ilikuwa changamoto wakati hatujapata vitambulisho vya rais. Unakuta mfanyabiashara anaweza akakamatwa na mgambo akapelekwa manispaa. Biashara yake unaweza kukuta labda ni ya shilingi 60,000 70,000, lakini unakuta pale faini atakaopigwa ni shilingi 50,000. Sasa unakuta tayari mtaji ni shilingi 70,000. Tozo ile ambayo atatozwa kwa ajili ya alivyoshikwa katika mazingira ni 50,000. Ukiangalia hapo mheshimiwa, kidogo kulikuwa na mtihani. Kwa kweli tulikuwa na mtihani sana. Mimi nilishuhudia siku moja wakati sijapata nafasi ya kuwa katibu, alikamatwa kijana wangu mmoja. Lakini kutokana na gharama ambayo ilikuwa inatakikana kule, basi mzigo ule ukawa umezuiliwa. Kwa hiyo hakufuatilia kwa sababu ile gharama ilikuwa anaona kwamba basi. Kwa hizo ndio hasara ambazo kidogo wakati huo kabla tujapata vitambulisho.
Subscribe MCL Digital.